Katika mada ambayo tuliizungumzia kwa kifupi juma lililopita, tukizungumza kuhusu wafanyikazi wa ndani ya nyumba, lakini kaja na wenye nyumba ambao ni mabinti. Ikawa hoja ambayo inazungumziwa ni je, wale walioajiriwa wanapaswa kuelewa, watu wawaelewe wakati wanashindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu, ama haijalishi umeajiriwa unafanya kazi gani, lazima utumikie majukumu yako ya kinyumbani ndani ya ndoa kama mke ndani ya nyumba. Na kama unavyojua ni mjadala ambao lazima ukamilishwe na wenzetu Bi Msafwari kutoka kaunti ile ya Mombasa, na tuko na Miriam Mwamigomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Hapa studioni Benjamin Zulu, D Presenter 001 na mtangazaji Lulu Hassan. Kwa moja kwa moja twende kwa Benjamin Zulu, labda pengine ni hoja ambayo watu wameisubiri na wengi wakijitetea kwamba msitulinganishe na wale ambao hawajaajiriwa ama bado wanatafuta kazi, sisi tueleweke kwamba hatuwezi kuyatekeleza kikamilifu.
Jambo la kwanza Rashid, kufanya kazi kwa mwanamke si jambo ambalo ni la kudebate, ni lazima. Ikiwa unataka kujiboresha na kukomaa kama mtu, lazima utoke duniani. Yale uliyosomea shule ama yale mambo, hata kama ni kushona cherehani ama ni mambo fulani, ufanye ndio uwe na dunia. Usipofanya kazi mwenzako atakuacha kwa sababu anakutana na challenge. Challenge zina stretch mtu, ni kama gym ya dunia. Wakati anafanya gym na umekaa nyumbani, gym ya kiakili, gym ya challenge. Sisemi nyumbani hakuna mambo, lakini mambo yaliyo nyumbani hayalingani na yale ya kazi na ya dunia. Ni kusema lazima atende kazi. Yule atendi, anza kujitoa sasa ukatende. Ili uendelee kujiboresha kiakili na kukomaa kama mtu. Basi unapofanya kazi tunatarajia nini kwako wewe kama mke? Nitasema kuna wale wanaume wanasema sikuli chakula cha maid, wewe lazima uniletee maji wewe mwenyewe, lazima unitumikie hapa wewe mwenyewe. Jambo la kwanza ikiwa unajiheshimu, hakikisha unaoa mwanaume anayejiheshimu pia, hakubebi kama mtumwa. Anakuodaoda hapa, akuone kama mwenzake. Akuone kama mwenzake, si mdogo wake.
Unamaanisha nini ukisema anakuodaoda?
Ehe.
Si
Unamaanisha nini ukisema anakuodaoda?
kuna tofauti ya mke wako na mfanyikazi wako. Mfanyikazi unamwambia nifanyie, alafu ufanye. Bibi yako utamuuliza una wakati unifanyie, kwa sababu mko level moja. Kwa sababu mko marafiki. Kwa sababu huyu si wa kulipwa kazi. Huyu mko kiwango kimoja. Na ndio nilisema wasichana usiolewe na mtu kwa ajili ya pesa zake na mali yake, kwa sababu uko chini yake. Atakutuma tuma kama mfanyikazi. Hakikisha hata kama ana pesa ama nini, kiakili mko pamoja. Mko ati yeye ndiye kiongozi kwa familia, lakini mko level moja. Ndio nasema ikiwa unatenda kazi basi una pesa za kutafuta msaidizi. Tulisema kija kazi anasaidia mama, sio baba. Na hata kama mimi ndio nalipa, huyo ni mfanyikazi wa mke wangu, ndiye ako na haya na faya. Ndiye ataangalia kama anampikia vile anavyopenda, anasikia masharti, anatunza mtoto vile anavyopenda hivyo. Nasema kama unatenda kazi utacompensate na kulipa mtu. Na jambo lingine ni kwamba nisikwambie nikupate nyumbani, nikifika na hujafika, mimi si kuoa mtu nifike mbele yake.
Na wako wanaume wa aina hiyo.
Kwa sababu labda hiyo kampuni iko busy, labda wanafanya audit na mwezi wa 6 umefika na wanafanya returns. Hata amekaa hadi saa 2 usiku. Si amejiorganize ngatuambia leo ndachelewa kidogo, ama ni nasa ako night shift. Wacha nilipokuoa sikukuweka kwa mfuko nikakuacha nikakuondoa kwa maisha yako. Lazima hata tunapo negotiate, usiolewe kama huja negotiate, usiolewe juu ya mimba, usiolewe juu ya haraka, usiolewe juu ya kuchelewa. Negotiate constitution, useme mimi nataka kuendelea kufanya hata mimi nataka mtu aliye na shilingi zake mbili, ningetaka pia ukikutana na dunia kule. Kwa hivyo nikusema negotiate na mtu ambaye umeoa rafiki, mta negotiate.
Labda tumlete Bi Msafwari leo kidogo, jua tumeruka. Bi Msafwari, umemsikia Benjamin Zulu anasema kina Lulu wasitumwe ovyo ovyo, wasikuwe ordered around, manake ni watu na kazi zao. Sijui kama unakubaliana na Benjamin Zulu.
Wajua, inategemea na sauti ya mtu ilivyozaliwa, kwa sababu kuna wanaume wengine tayari tu wako na sauti yake iko hivyo, lakini wakati mtu anapoolewa utamjua mtu wako kama sauti yake iko kali ama vipi. Jambo ambalo labda ningependa kusema ni kwamba unajua, na kwanza ningependa kuwapatia pole wale wanawake ambao wanafanya kazi wakaona kwamba wanafanya kazi na ile kiasi cha kwamba hana nafasi kabisa ya kuangalia nyumbani kwake. Tenga tu wakati mchache ujue kwamba huu wakati nimetenga kwa ajili ya mume wangu, huu wakati nimetenga kwa ajili ya watoto wangu. Lakini unaposema kwamba okay, nafanya kazi natoka usiku, natoka usiku, ama kuna siku utapata off. Pale unapopata off, chukua ule wakati wa kujua kwamba huyu ni mume wangu, hawa ni watoto, kwa sababu nataka kukuambia kwamba kazi ni nyingi kweli, lakini mume wako pia ni mtu ambaye unajua kwamba ulikubali ya kuoe na majukumu yako yako kwa yule mume. Yule mume hatategemea kufanyiwa majukumu kama kwa mfano Nimefika ni usiku, labda mama hauko, msichana wa kazi umtume, nenda ukatengeneze neti, umtengenezee mume wangu neti pale kitandani. Hapo ndio nasema kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinakufanya wewe mama utenge nafasi ya kujua nguo za bwanako zikoje. Kwanza kuna jambo ningependa kuwakumbusha kina mama wale wa Kienglish. Nguo za mume, mke ndo anatakana kuangalia hizi ni nguo za mume wangu, zitavaliwa vipi, zimefuliwa vizuri, vifungo viko sawa. Maana wakati mwingine unaweza kukutana na mwanamume amevaa vizuri lakini vifungo viko juu chini na ametoka nyumbani ambapo kuna mke. Kwa hivyo mke ambaye anafanya kazi ni lazima atenge muda, nguo za baba, nguo za watoto, nyumba, jikoni, aelewe kwamba vitu vyake viko sawa. Lakini ukisema kwamba kwa sababu wewe niko kazini, labda zile pesa zangu ndio zitafanya, nataka nikwambie kwamba pesa hazifanyi kila kitu. Ni wewe mwenyewe ujitenge na mume, nimesema mume, ujitenge pia, uwe na nafasi ya mume. Kwa hivyo nataka kukwambia fanya kazi, tenga muda ili usiwe na stress, kwa sababu wakati mwingine ukisema kwamba ni kazi ni kazi ni kazi, ukishikwa hivi utakaa kama vile waya ile ya kusugua sufuria. Kwa hivyo nataka kukwambia kwamba tenga muda ili uwe na mahaba na mume wako, uwe na mapenzi na wanao ndani ya nyumba. Na lakini jikoni usikose kwenda. Nilisema hata wiki iliyopita, sima ya kusongwa na mke ya mume wa mtu ni tamu zaidi.
Naam, nafikiri kuna tukiendelea hivi kuna swala ambalo wanaume wanalizungumzia. Nafikiri Benjamin amezungumza kwamba tusimtume tume, tuzungumze, tujadiliane. Lakini katika swala la wanawake ambao wanafanya kazi, ukiangalia jumbe nyingi ni kwamba sio tu wanashindwa kutekeleza majukumu ya ndani ya nyumba, hata majukumu ya mume wake. Watu wamechoka na kazi. Mjadala mzito ambao lazima tuzungumzie katika kuelimishana.
Naam. Unajua kitu kimoja, wanaume kwanza wabadilishe mentality ya kusema kwamba nitaishi na mke wangu vile babangu na mamangu waliishi naye. Unaelewa? Kuna ile kanisa itasema nini, msikiti itasema nini, majirani, watu wangu watasema nini, mke wangu wafanye, mke wangu yuko kazini. Kazi ni lazima tufanye kazi sote, because when you don't work you become a liability kwa mume wako. Msaidiane nyote. Lakini kitu kimoja tuelewe, can working wives normalize soft life? Kwa sababu wewe umesomeshwa kwenyu na mzazi wako, umelelewa, elimu unayo, kazi umepata nzuri, unalipwa vizuri. Rashidi, nyote kwa nyumba pale, wewe una kazi, mimi nina kazi, nina uwezo wa kuandika msichana wa kazi, wa kuangalia watoto, nina uwezo wa kuandika msichana wa kazi wa kufanya usafi, nina uwezo wa kumtafuta kazungu ama charo awe driver, peleke watoto wangu skuli, au pick na awa drop. Why am I working? Wanawake tumejitwika ile kutaka kuonyesha kwamba nyumbani kwangu mimi ni mke mwema, mimi ni mke mzuri, ninafanya, natoka kazini, nashinda na 6 inch heels tokea saa 2 mpaka saa 11 usiku. Lakini nataka nije watoto niwaoshe ili mume aone mimi ni mke mwema, watu wao waone aseme kwamba alioa mtu anajiweza. Mama, utazeeka mpaka hamna.
Hawafanyi kwa kujionesha, anafanya manake anataka, anajua
Umechoka, umechoka. Naomba nimalize. Umechoka, umekuwa kazini, nimekuwa kazini. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi, wewe ulikuwa umekaa kazini wanywa kahawa. Sote tumetoka kutumika. Sote tunafanya kazini because at the end of the day we need this money to make our lives okay.
Ama pia uwe mwafanya kazi pamoja.
ndio nasemaje?
Unaona hii yenyu kwanza, subiri. Hii tofauti. Sasa ni sawa kwamba weekend nikiwa na nafasi Rashid, ama jioni nikitoka kazini mapema, auntie amewasort watoto wangu, nyumbani uko sawa, nipike chakula cha mume wangu, niingie, nioge, nipike, tukae tule pamoja. I'm from work. I'm working like you're working. Tusilimbikizie wanawake kazi mpaka pale majirani wanasema ule mzee anakaa amekuwa na ule mama, manake nimezeeka ni kujifanya najukumika. Normalize soft life. If you're able to pay these people to do the services for you, pay them. Over the weekend I have time. Takaa na wewe na watoto, watu wenyu wakija, I will host. But do not make me be angered ama niwe nimechoka kwa sababu jamani nimechoka. Until usiwashe watoto. Wewe ndio mke, wewe ndio mama.
Miriam, naona hapa watu walikuwa washazungumza mapema kwa hii mada, na wewe ndio mtetezi peke yako leo katika hii mada.
Amna.
Je, unadhani anachozungumza Benjamin Zulu kimeoana kwa kiasi fulani anachozungumza pia D Presenter 001 kwamba wanawake tuwaelewe, siku kama waendi kazini wache, lakini siku wanafanya kazi kidogo tuwaelewe?
Rashid, naomba nizungumze nizungumze katika matumizi ya familia. Mama ambaye anayefanya kazi, majukumu yake ni makubwa na si makubwa, kwa sababu kwamba hakuna labda awe na mtoto ambaye anatakiwa kumbeba mgongoni. Lakini hapa naomba nikizungumze kitu nikiweke kiunaga ubaga. Unajua kuna baadhi ya wanawake wana vyeo, akiwa na kile cheo anakibeba mpaka nyumbani kwake.
Akifika pale nyumbani kwake kile cheo au akiwa na mshahara mkubwa, anafika nao mpaka nyumbani kwake. Sasa inafika hatua kwamba anajenga dharau kwa mume wake. Kwa sababu gani? Anasema mimi nina kazi. Inawezekana mshahara umemzidi mwanaume, inawezekana kicheo umemzidi mwanaume. Nataka kumwambia mwanamke yeyote anayeniangalia, cheo chako ni kazini, lakini nyumbani wewe ni mke. Cheo chako, biashara yako imekupa pesa, pesa ni nje, lakini pale wewe ni mke. Hilo lazima mwanamke alijue. Na majukumu ya mle ndani sio makubwa kusema utambeba mwanaume mgongoni ama utafika utabeba vitu mgongoni. Kuna watu hawaelewi majukumu yao ya kuhusiana na mume, na kwa sababu hawajapewa hii elimu, elimu hii inapaswa kupewa katika vitabu vya dini, inapaswa kupewa katika jamii, inapaswa kupewa katika mila, tamaduni na desturi, kwa sababu huyu mwanaume na mwanamke hawajazaliwa mama mmoja baba mmoja, kila mtu ametoka kivyake. Kwa hiyo unapoingia ndani lazima uelewe mume wangu anataka nini na mke wangu anataka nini. Lakini inafika hatua, kwa sababu mimi ni mfanyakazi, nina uwezo wa kuongea kitu chochote kwa mume wangu. Kumbe ile sauti ninayoitoa mume wangu akaichukia na akaibeba kwa sababu mimi nafanya kazi. Nina imani kwamba kuna kauli unaweza ukatumia kwa mume wako ukamwambia, mume wangu leo hata sijisikii vizuri, nimechoka. Na mume lazima atambue anaoa mwanamke anayefanya kazi, hawezi akatimiza majukumu yote ya pale nyumbani, labda aoshe vyombo, apike, afue nguo za mtoto, sijui amalize. Lakini mimi ninachokizungumza hapa, mpaka watu wanakinzana kwa mwanamke ambaye anayefanya kazi, hakuna kitu kingine kumnyima haki mume wake katika tendo la ndoa. Ndo wanawake wengi akitamka kauli nimechoka kwa sababu nimetoka kazini, ndipo ugomvi unapotokea ndani ya nyumba. Hakuna kitu kingine.
Na jumbe ni nyingi sana zinazungumzia hiyo hoja.
Kuosha vyombo ataosha kijakazi, kufua nguo atafua kijakazi, kusafisha nguo za watoto atasafisha kijakazi, kusafisha nyumba atasafisha kijakazi. Ugomvi unaotokea, mwanamke toka asubuhi amevaa high heels, amezunguka, amekwenda, amerudi, atafika usiku mume anataka haki yake apewe, ndipo anapomwambia nimechoka, na ndio ugomvi unapotokea. Hilo la kwanza. Lakini kitu kingine kikubwa, sisi wanawake tuna majibu. Baadhi ya wanawake, nikiwa nafanya kazi, nina uwezo wa kuzungumza kauli yoyote kwa mume wangu. Kumbe lazima mipaka, utambue majukumu yako, mipaka yako ya kuongea na mume wako. Usichanganye kazi, kwa sababu mimi nafanya kazi basi naweza kuongea kitu chochote kwa mume wangu. Hiki ndio kitu kikubwa ndani ya nyumba. Watu leo hii mwanamke anapofanya kazi anashindwa kutimiza wajibu wake, kuelewa wajibu wake. Hakuna kitu kingine.
Na nafikiri
Acha presenter Didi amjibu Miriam kidogo tu.
Umesema kuna jumbe nyingi kuhusiana na
ndio hiyo ameweza kuzungumzia kwamba hii nyingine wanaweza vumilia, hii ya kupikiwa, kufanya nini.
tendo la ndoa. Kuna njia ambayo wewe mume wangu unaweza ukaniweka kwenye mood. Na iachie hapo. Nimechoka ndio, but unaweza ukaniweka kwenye mood na tukashirikiana.
Saa moja.
Asante. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Mbona unaniangalia?
Rashid alikuwa anatarajia support.
What just happened? Sijakataa.
Na nikusema sijui mbona tunafanya hiki, tunasema
Rashid,
Naam.
hiki.
Miriam amerudi, Miriam amerudi.
Karibu mami.
Miriam kidogo la Benjamin amalizie.
naomba nimjibu.
Miriam, jibu la
Yes, naomba nimjibu.
Naam.
Hivi nimesharudi nimeukunja uso mi mwanamke, lakini tayari mume wangu nimeshamuona kwamba yuko katika harakati ambazo za kunihitaji mimi. Mimi tayari nishachanganya vitu vyangu vingi, na nikiangalia inawezekana mume wangu katika kipato mimi nimemzidi, naweza nikatumia lugha yote. Sasa mume hapa ataniandaaje? Mimi tayari nimeshaweka uso wa mbuzi.
Kuna njia tu mama, na unajua.
Najua, lakini tayari nimeshaweka uso wa mbuzi. Kwa hiyo sisi wanawake lazima tutambue, tutenganishe kazi pamoja na kumwangalia mume. Tunamzungumzia kumwangalia mume. Mume haoshewi vyombo, mume hapikiwi, mume hafanyi nini. Tunaangalia hitaji la mume. Hili Rashid, Lulu, Benja, Didi 001 na Bi Safari, hakuna ugomvi wa mwanamke na mwanaume zaidi katika tendo la ndoa. Hakuna kitu kingine.
Rashid alikuwa anasema mtu anayekataa kumtimiza mume wake, kazi ni kisingizio tu.
Huu ndio ugomvi mkubwa.
Kazi haiwi sababu ya kweli. Hata kama afanyi kazi basi atasingizia kichwa.
Si kazi kuchoka.
Anasema wanasema wamechoka.
Si ataumwa na mgongo basi.
Si ataumwa na kichwa. Tunajua hawa wako na ubunifu sana wa kusema excuse. Nyanyake ni mgonjwa, hata jana alikuwa homa hajapona hii.
Na si ni mtu wako unamjua?
Kwa hivyo excuse za wanawake haziishi kazi.
Si ni mtu wako.
Msisingizie uchovu wa kazi mkasema ni kazi alifanya. Hata kama angekuwa anafanya kazi, hata kama angekuwa anafanya kazi angekataa.
Sasa umeanza kuongea, umeanza
Ndio nasema hivi, majukumu yako yahitaji talanta. Acha usiulize mwanamke kama anapenda kupika ndio muoe. Si lazima apende kupika. Na usiniulize kama anajua kubadilisha tayari kama hujui kama ni mwanaume mzuri. Hapana, hata sipendi na huwa lakini nitahakikisha imefanywa. Majukumu yangu kama mume si lazima niwe na talanta ya kuyafanya. Najua ni majukumu, nitayatenda. Tendo la ndoa wakati mwingine wanaume tukumbuke, si kama baisikeli ati umefika tu na ni kila siku.
Now you're coming home. Now you're almost where I was going.
Mutatafuta rhythm. Mutatafuta rhythm nyinyi wawili.
Yes.
Ikweta kwa akili yangu unajua tuko wapi. Sio kila siku ni surprise na unajifikiria tu wewe kama baiskeli umekimbia. Unaniacha kama nimetapakaa. Hata wewe ungefanya nini?
Na wewe ukijua nimechoka kama mme wangu, it does not take rocket science for you to know the know-how ya kunifikisha kule tunafaa kwenda.
Tangia mwanzo usingoje, walisema ianze asubuhi. Hata hilo wazo likiwa unaweza mrushia signal, si ni mke wako. Unaanza kutune pole pole. Unajua pikipiki za kitambo ilibidi zipikwe teke ndio ati zianze kwenda. Siku hizi unatuma ka signal hapa na pale. Hata anaanza kuwa na uchang.
ako kazini, ako busy, hata haoni hiyo.
Amna.
Ukipenda mtu ako kwa roho yako, mnachati kando kando, hata kwa bafu, hata kwa choo, ama kwa lunch, ama kwa mkipendana na mtu hakuna kazi, hakuna kitu kitaingia hapo katikati kwa sababu space yako iko exclusive.
Kwa hiyo umekuja na point ya maana kwamba hizi excuses ambazo wanaleta hazina maana yoyote.
Ni kisingizio, sio kazi ambayo inafanya ati nimechoka. Si kazi, ni kukataa, ni wewe ndio shida.
Turudi huku kwengine manake naona kidogo.
Bi Msafwari, njoo tuzungumze hii mada. Kwa nasemekana kwa kimtazamo watu wanasema, Miriam amekuja na hoja, anasema kuna mengine wanaume wanaweza vumilia, kuna mengine wanaume hawawezi vumilia.
Naam.
Wewe umeishi kuona mengi, unasemaje kuhusiana naye?
Nasema ni kweli hayo, kwa kusema ule kweli hayo hayawezi kuvumiliwa. Na ningependa kukumbusha wakina mama wanaonisikiza, hawa ambao wanajifanya kwamba ni wa English, tendo la ndoa huleta, likikosekana kwa mme wako huleta laana ndani ya nyumba. Waweza kukuta mko sawa, watoto mnawapeleka shule za pesa nyingi, hawapiti mtihani, ukafikiria hawa watoto wetu kwa nini hawapiti?
Mao.
Kumbe ni lile tendo la ndoa ndio linamfanya watoto kabisa wanakuwa mazuzu ndani ya nyumba. Kwa hivyo nataka kuambia wanawake wote mnaofanya kazi, elewa kwamba ukifika nyumbani hili tendo, elewa ndio kila jambo katika maisha, kuanzia baraka za ndani ya nyumba na baraka za shule, watoto kuwa na akili.
Bi Msafwari, kwa mwanamke ambaye anatizama kama mimi.
Huo ndio ujumbe wangu.
Aya, basi acha tuende kwa Miriam. Miriam, kwa wanawake ambao wananitizama kama mimi, majukumu yetu ni gani sasa mbali na hiko kitendo ambacho mnachokizungumza? Majukumu yangu ni gani?
Asante.
Kwa haraka haraka.
Majukumu ya mke kwa mume. Majukumu ya mke kwanza, kujua mume wake nywele asubuhi amechana, amechana kama unatoka, kumwandalia mume socks.
Anayefanya kazi.
Si ndio anafanya kazi,
Anayefanya kazi.
Kwani ufanya kazi uruhusiwi kumwangalia?
si ndio? Anayefanya kazi usiku wakati anaandaa nguo yake, lazima aandae nguo ya mume. Usiku anapoandaa yeye nguo yake, lazima aandae nguo ya mume, lazima aandae soksi za mume, lazima aandae suruali ya mume, lazima aandae shati ya mume, lazima amwandae asubuhi mume wake amwangalie.
Wow.
Kuna wanawake wengine hata kushona kifungo cha mume, shati kifungo cha mume kimekatika, anashona kijakazi. Haya mahaba gani? Mahaba mume akukuta unashona, hata kushona pia unasema nimechoka, shona kifungo.
Miriam, atanikuta wapi na mimi niko kazini?
Wafanya kazi masaa 24.
Ukishatoka kazini, si unarudi unafanya kazi masaa 24, rudi nyumbani unakuta mume kifungo cha shati kimekatika, unashona. Unakuta hapo mume leo hii anatakiwa kwenda barber shop. Inawezekana wewe ukaifanya hiyo kazi. Kwani kunaona watu wangapi? Si mahaba? Ni mahaba ya kumnyoa mwanaume nywele, yote ni mahaba. Lakini mwisho wa siku kwamba lazima mwanamke utambue majukumu. Majukumu ya mume sio kuosha vyombo, majukumu ya mume sio kumpika, majukumu ya mume
Na Miriam, ukisema tujue kunyoa nywele na pia usijue kusuka. Tusukane, si ndo mahaba? Ama Diana wewe?
Yani kama hivyo mwanamke unatenga muda, siku kama leo ya Jumamosi, kesho unaamka Jumapili, unajua kabisa kwamba mimi natakiwa nimweke katika usafi mume wangu, na mume naye anasema nataka nimweke mke wangu katika usafi.
Kabisa.
Usafi unaanza kuanzia kwenye hizo draw 13 tunazozungumza kila siku, na kabati moja kwa mwanamke na kwa mwanaume. Lazima Na baada ya hapo Jumatatu mnapoamka kwenda kazini, hata mahaba pia yanaongezeka. Sasa leo unamkuta draw 13 safisha mwenye mwanaume, draw 13 safisha mwenye mwanamke. Sasa inafika hatua hata ile kujenga mahaba hakuna. Mahaba yanajengwa, yanaanza na wigo mkubwa kuja hapo kwa mwanamke na mwanaume kushirikiana.
Na, lakini kuna kitu cha msingi ambacho Deep nataka tuwaambie watu. Kuna watu wengine ambao huwa wanaelewana na wanaume zao sana ama wake zao sana kuzungumza masuala ya kimaisha. Yaani mazungumzo ya biashara, mazungumzo ya kulea watoto, mazungumzo ya matibabu na nini. Lakini inapokuja katika mahitaji ya mwanamke ama mwanamume kunakuwa na ugomvi fulani. Tunawaelimisha, maanake ndio majukumu. Unaweza kuwashauri vipi? Kwa sababu good times inakuwa kama tunazungumza kuhusu hiki na hiki, tulime, tuvune, tufanye. Haya mengine inakuwa ni ugomvi mbele nyuma. Unaweza washauri vipi?
Mahitaji ya mwanamke kama gani vile, kama mavazi.
Kuna joto
Mahitaji kama mavazi, kama yale ya kutumia.
yake ya kibinafsi yale ambayo anazungumziwa na Bi Msafwari.
Yes, mahitaji ya kibinafsi kama ni mume wangu lazima utajua mahitaji ya mke wako, na kuna watu wengine kama mume uwaga mnajifanya ni kama mko na amnesia. Sasa mwanamke ama mke wa mtu, nam, usiogope kumuuliza mume wako ikiwa utahitaji hela, labda ya nywele, hela ya nguo, hela ya nini.
Anasahau.
Yule ni mume wako, yule ni rafiki yako. Kwanza mna uwazi kabla muamue kuoana, kuishi pamoja, kupata watoto. Mwanaume mwenyewe unajua mwisho wa mwezi lazima nimhudumie mke wangu. Ako na allowance yake kiasi fulani.
Naam.
Na mwanamke pale ndani unajua hakuna mwanamke hata mmoja, labda kidogo atakuwa amepungukiwa, atakayemwacha mwanamume wake akae atoke nje hajapendeza. It always comes back to you. Society itasema mmemwona mume wake, itakuja kwangu kwa lawama. Kwa hivyo pale katika kujua mahitaji ya mtu wako ni muhimu ujue mume wako anahitaji nini, na mume naye wacha kujisaulisha kwamba ukumbuki. Kitu kimoja niseme, Bi Msafwari amesema pale, msichana wa kazi kuja kumwekea mwanamume net. We mikono yako na mosquito net huwezi shusha. Yaani hao waenzi za kina Bi Msafwari walipata mahaba aina gani jamani?
Mahaba, anazungumzia mahaba. Sekunde kidogo 20 kumalizia.
Mosquito net.
Benjamin, unasemaje kauli yako ya mwisho?
Ni kusema haya mazungumzo yenye magumu yale ambayo ukiniambia nasikia kama wanani attack. Jana ulinyamazia, haukunijibu kwa haraka, ulikuwa ukidistracted. Mahitaji ya wanawake wetu mengi ni soft kama kusikilizwa tu, ni soft kama hata kama ulikosea na ukubali kwa haraka, anaweza sahau kwa haraka. Kwa hivyo jizoeshe tu kurekebishwa bila kuona kama ni attack. Na hilo litafanya akuamini hata ile siku utataka jambo lingine, kwa sababu wakati mwingine anakataa akikumbuka vile haumjali ma feelings zake. Ndio.
Naam, bila shaka nafikiri tutaendelea na mjadala kuendelea, lakini mimi nakumbuka pia nikiwa nimeamua ndo nataka kuoa, nafikiri kuna mzee mmoja alinitamkia maneno akaniambia, unapokuwa unajitayarisha kwenda kuoa, alinipa ushauri mmoja akaniambia 95% ya maisha ya ndoa ni maelewano, kuvumiliana, kufanya kazi kwa bidii, kusikizana, urafiki, kusameheana. Lakini akaniambia 5% ni mahitaji yako ya kimwili. Akasema 5 zinavunja 95, 95 hazijengi 5. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.